Zaidi ya yote, naomba hili liwe special. Diamond kijana mdogo sana. Upo Jehova. Haleluya. Wacha nikwambie, sikumjua Mungu kwa bahati mbaya. Sikumjua Mungu kwa kuhisi. Nilimwona Yesu mwenyewe akinitokea akiwa na mikono inayong'ara katika makovu yake, akasema, mimi ni Yesu, nimekuponya, uwe mzima, amka ukanitumikie. Ukiniona saa hii naimba, ukiniona navumilia magumu, ukiniona navumilia vipigo, ni kwa sababu nilimuona mwenyewe kwa macho ya nyama. Nilimuona, nilimuona, nasema nilimuona. Kama ulivyosikia historia yangu, mimi sikuwa Mkristo zamani. Mimi nilikuwa Muislamu kama walivyokuwa Waislamu wengine unaowaona. Lakini mtoto akizaliwa wa baba, lakini mamlaka ya maisha yake, Biblia inasema kabla sijakuumba nalikujua, kabla hajaniumba alinijua, katika tumbo la mama yangu alinitakasa, akanifanya kuwa nabii, akanifanya kuwa mtumishi wake. Leo nataka nimwambie Baali, nataka niambie miungu ya Waajemi, nataka niambie miungu ya Washami ya kwamba Dagoni Mungu wa Waajemi, Dagoni Mungu wa Wafilisti lazima aanguke mbele ya sanduku la Bwana, lazima asujudu mbele ya sanduku la Bwana. Haleluya, haleluya. Nimeimba miaka 20. Wengine mlikuwa mjazaliwa na wengine mlizaliwa mlikuwa wadogo. Bwana amenitendea mambo mengi, nimepitia magumu mengi, wengine wote mmeshuhudia, mmeona. Waziri mheshimiwa wangu sana, tangu ukiwa balozi pale Nairobi, wewe ndo ulishughulikia shida yangu mpaka sekunde ya mwisho narudi nyumbani kwetu. Mungu akubariki, sina cha kukulipa. Kama usingetia bidii nisingekuwa salama leo, lakini ashukuriwe Mungu aliyekuweka Nairobi. Baada ya mimi kupona haukukaa sana ukarudi. Tambua Mungu alikuweka kule kwa ajili yangu. Ubarikiwe sana. Mungu akutendee mema, akuongezee nafasi nyingine. Lakini niwashukuru wachungaji wote ambao ni baba zangu wa kiroho. Mimi nilipobatizwa sijalelewa na baba mmoja wa kiroho. Nimelelewa na mababa unaowaona wachungaji hapa Tanzania. Hakuna mchungaji ambaye hajawahi kunilea, iwe kwa maonyo makali, iwe kwa kunibariki, iwe kwa kuninenea, iwe kwa kuniombea. Wachungaji wangu popote pale mlipo, maaskofu popote pale mlipo, Bwana wabariki, awatendee mema, sina cha kuwalipa. Mumenionyesha njia ya uzima, mumenionyesha njia ya uzima. Mungu awabariki sana. Lakini zaidi ya yote, nimesimama hapa niwashukuru waimbaji wenzangu wa kutoka nje ya Tanzania na hapa nyumbani ambao mmekuwepo na wale wasiokuwepo. Ninyi mmekuwa sababu ya mimi kuendelea kuwepo. Kwa nini nataka nizungumze haya? Naomba unayepiga mziki, subiri nikwambie. Nimebeba magumu mengi ya waimbaji. Mimi nimetwishwa mizigo mingi. Nadhani mkiwa mashahidi, hakuna mwimbaji ambaye amepigana vita kama mimi kwa miaka 20. Lakini nimevumilia. Wakati mwingine nachoka, lakini navumilia kwa ajili ya waimbaji walioko nyuma yangu. Kama hamjui waimbaji, wacha niwaambie, nimepigwa mengi, lakini nimevumilia kwa ajili yenu. Nikasema nikiacha hawa walioko nyuma yangu watakata tamaa. Nimekubali fimbo ili ninyi muwe salama. Nimekubali fimbo ili muendelee kusimama na Yesu. Naomba niwaambie ya kwamba hakuna kurudi nyuma, hakuna kukata tamaa, hakuna kuchoka. Yesu aliwaita, mtumikieni kwa upendo, wala msiogope, maana yeye mwenyewe yuko kazini. Baba yangu na ndugu zangu ni Waislamu, wakaniambia acha kuimba, hatutaki, unapigwa. Nikasema namjua aliniita saa 9 usiku, siachi. Nikasema kuna waimbaji waliniona nikiimba wakiwa wadogo, wakatamani waimbe kama mimi, na wanaimba leo. Nikiacha ni kama vile mama amezaa watoto kisha akawatelekeza barabarani, kisha yeye akaondoka akaenda kwa mwanaume mwingine. Nasema hivi, hata kama nikiwa na mkongojo hivi, nitaendelea kuimba huku mkinifuata nyuma, ili msirudi nyuma, muendelee kupambana.
Kama humjui, hakuna mtu aliyewahi kuitwa kwa bahati mbaya. Kila mtu anaimba kwa kusudi la Mungu, na kama unaona ni bahati mbaya, ni kwamba hujajua rohoni Bwana amekuita. Muulize Mungu kwa nini unaimba, ni kwamba hakukuita kwa bahati mbaya. Mungu awabariki sana, awabariki sana.
Amen.
Namshukuru Rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa sana Dr. Samia Hassan Suluhu, rais wangu mpendwa, ambaye yeye kama mama mwingine alivyo. Unajua kuwa rais ni kiongozi, anaweza kufanya yoyote, lakini rais huyu anafanya zaidi ya kiongozi kwa sababu ana roho ya umama ndani, analea kama mama. Akiona uchungu anaona uchungu kama mama. Popote alipo, mbingu zinene mazuri kwa ajili yake, na Mungu awe adui wa adui zake na mtesi wa watesi wake, na apigane kinyume na adui zake. Na tunaendelea kumwombea. Tafadhali Mheshimiwa Waziri, peleka hii hoja yetu na salamu zetu kwamba tunampenda, tunamwombea na tunafurahia kwa yeye mwanamke kuliongoza hili taifa. Kwa mara ya kwanza imekuwa ajabu, lakini si ajabu. Mbona sio ajabu mwanamke kulea mtoto? Mmoja akasema mwanamke atawezaje kuongoza nchi? Lakini swali niulize, maana wanaume mnatuzalishaga watoto mnakimbia na tunabaki na watoto wetu hata wakiwa 10, hamjui tunawalishaga nini mpaka wanakuwa. Huyu mama ni jasiri, muombeni. Ukipiga magoti tamka, muombeni. Maana ndio rais Mungu amekupa na ana sababu. Hakuna mfalme yoyote chini ya jua alitawala kwa bahati mbaya. Haleluya. Mimi nashukuru sana, wala sina mengi ya kuimba, lakini nimekuja nishukuru, niseme asante kwa miaka 20. 20 sio mchezo. 20 sio mchezo. Mtu kaimba mwaka mmoja anakimbia, lakini ukimjua unayemtumikia, Biblia inasema Mungu akiwa kwa upande wetu, nani aliye juu yetu? Na nasema hivi, sijawahi kupunguza ujasiri wangu, hata kama nitalia machozi ya damu, lakini mwamba yuko hapa. Najua ninayemwabudu, najua namwimbia, na nasema tena, narudia, baada ya hili tamasha kwisha, Dagoni lazima anguke. Dagoni lazima avunjike viganja vya mikono yake. Dagoni lazima asujudu mbele ya sanduku la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini niseme maneno haya, Christina, wewe ni mdogo wangu. Bwana amekuita kutoka mbali. Mungu amekuinua kutoka kuimba mpaka umekuwa mchungaji sahihi. Naomba niseme maneno haya, ukithubutu kukengeuka, ukithubutu kumwacha aliyekufanya unaitwa Christina leo, nasema hivi, mbingu zitakubadilikia. Maana Mungu amekuamini. Mungu amekuamini. Ni msichana lakini Mungu amekuamini. Simama katika ujasiri ule ule ulioanza nao mpaka utakapomaliza. Haijalishi dunia itasemaje. Simama katika ujasiri ule ule. Mungu amekuamini. Nashukuru BASATA, Baraza la Sanaa la Michezo Tanzania, mmetukumbuka na sisi waimbaji wa nyimbo za Injili. Mnasema tutaandaa tuzo. Tunashukuru hata kwa mikopo ambayo waimbaji mmekuwa mkitukopesha. Mungu awabariki. Wengine akiingia kwenye YouTube viewers 10. Sasa nikuulize, saa ngapi atapata hiyo hela? Kwa hiyo tunaomba kama inawezekana, Mheshimiwa Waziri, mkae chini mwafikirie, hata kama sio milioni 50, wapeni hata milioni 5, maana uwezo wa kuzilipa watalipa kidogo kidogo, maana hao ni watoto wenu.
Asante sana dada yetu Rosi. Sasa tukuombe ufanye ile performance yako angalau kwa dakika kama 10 hivi. Mheshimiwa Waziri ana safari nyingine, ili pia tuweze kuingia kwenye hatua ya pili ya kuzindua album.
Asante sana na kushukuru.
Nakushukuru sana.
Nisiposema mimi mawe yatasema. Hawa waimbaji wamekaa hapa, kesho mtawaita majina mengine, lakini lazima niwaambie na niseme, hata nisipoimba mimi hainijalishi, kwa sababu Shusho anazindua albamu yake na atasimama kuzindua albamu yake, ataimba kuliko kuimba kwa kawaida, atamaliza kuimba. Lakini nataka niseme hivi, kwanza namshukuru Mungu, nitaimba. Asante sana. Zaidi ya yote, naomba hili liwe special. Diamond, kijana mdogo sana, na usema maneno haya, Mungu akubariki. Hawakutukumbuka wengine, ulikumbuka wewe ukasema dada zangu nitabeba. Mungu akuinue kwa sadaka hii uliyoitoa, mbingu zinene mazuri kwako. Mungu akubariki, Mungu akuinue, Mungu akukumbuke sana. Biblia inasema msipowapenda, mkiwapenda wa kwenu, Inawapa faida gani? Mimi nilikuwa Muislamu kama Nasibu. Mungu leo ameniita hapa. Kwa hiyo nitakuita mdogo wangu mpaka siku ile ya Kiyama.